Kile kisiwa ni kati ya visiwa ambavyo wakati Mjerumani alipokuwa anaitawala Tanganyika wakati huo, wale wagonjwa wote ambao walikuwa ni wagonjwa wa ukoma walikuwa wanapelekwa katika kisiwa cha Rundo, na katika kisiwa kile kina makaburi yao. Wale wenye ndugu zao wana historia nzuri na watakuwa wanatembelea. Kwa hiyo katika kisiwa kile yale makaburi nayo yawe sehemu ya utalii.
Babu zetu walikuwa wanakaa humu kisiwani, walikuwa wameweka kama makazi, na wale kipindi kile watu waliokuwa na ukoma walikuwa wanaishi kwenye kisiwa hiki.
Hii ni pamoja na kuonyesha historia ya Tanganyika, ambapo mtu anapodai kwamba nchi yake inakuja mpaka kwenye ufukwe, wakati huo nchi ilikuwa inatawaliwa na Mjerumani. Mjerumani ndiye alimpa Mwingereza. Ilikuwaje Mjerumani apeleke watu wake kwenye nchi ambayo haikuwa ya kwake? Hiyo ni historia yetu. Tunavyo vivutio vingi. Tazama katika wilaya ya Nyasa, ukienda tunayo bustani ya mawe kule Kiagara, ambapo kule kuna yule mama, nafikiri wengi mmeenda kumwona, anaitwa Maajabu. Tunayo jiwe la Pomondo lipo, lakini tunazo fukwe ambazo ni safi, hazijachafuliwa na kitu chochote, kuanzia Chiwindi mpaka Litui. Yote hayo ni maeneo yetu ya utalii. Tumebahatika kuwa na maeneo hayo, tutoke.